Habari za muda huu ndugu mtazamaji, napenda kukaribisha kwenye kipindi chako pendwa cha Divine Transformation Podcast ambapo tunaongelea mambo mbalimbali ambayo yapo kwenye jamii yetu, na siku ya leo ni siku ya kipekee kabisa. Mungu ametupa nafasi ya kuwa pamoja na Pastor Deo Sukambi. Pastor Deo, karibu sana.
Asante sana Silvia, nashukuru sana.
Okay, Pastor Deo Sukambi kama ambavyo title inamtambulisha, yeye ni mchungaji, lakini mbali ya kuwa mchungaji ni mwalimu mzuri sana wa malezi, ndoa, mahusiano, afya ya akili, lakini pia ni kansela mmoja mzuri sana. Kwa hiyo natumaini kabisa utabarikiwa. Karibu tena Pastor.
Asante, asante sana. Asante sana Silvia.
Okay. Na siku ya leo tutakuwa na mada yetu inayosema migogoro ya nafsi inavyoweza kuathiri ndoa na malezi. Pastor Deo, nimekusikia mara nyingi sana ukiongelea mambo ya migogoro ya nafsi. Kwa kwanza kabisa napenda umsaidie ndugu mtazamaji. Inawezekana mwingine pia amesikia neno migogoro ya nafsi au yamkini hata mwingine hajalisikia ndo analisikia kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa kwanza naomba utusaidie ufafanuzi wa neno migogoro ya nafsi.
Kwa lugha ambayo ni nyepesi niseme, tunapozungumzia migogoro ya nafsi ni jumla ya mitazamo na fikra ambayo mtu alijitengenezea kutokana na changamoto fulani alizozipitia kwenye maisha.
Okay.
Zikawa kama ndio namna yake anayofikiri kwamba itamsaidia kusurvive kwenye mazingira fulani. Kwa hiyo anakuwa ni bado ana sintofahamu ndani mwake, ana maswali mengi yasiyokuwa na majibu ndani mwake, lakini ametengeneza fikra na mitazamo ambayo anaitumia kuendeshea maisha, ambayo sasa hii mitazamo na fikra inawezekana ikamfanya akawa anapata shida kuconnect na ulimwengu halisi.
Okay.
Kwa hiyo kutokana sasa na hii mitazamo na hizi fikra, ndio tunaanza kuona kuna zile tabia ambazo tunaziweka kwenye kundi la kwamba huyu mtu akiwa na tabia hizi anaonyesha kama ana migogoro binafsi. Kwa mfano kuwa na hasira, kuwa na hamaki, kuwa na wasiwasi uliopitiliza, kujihisi mpweke, kujihisi hapendwi, kujihisi hathaminiwi, kujihisi anakataliwa. Kuna tabia zingine za mtu kujisikia bora nife, kukata tamaa, kutaka sana watu wamjali, kuwajali sana watu kupitiliza, kujitenga, kuhisi kudharaulika, kuwa na tabia ya kuwaza sana, kwa wakati mwingine kukosa usingizi, wakati mwingine kukosa hamu ya chakula. Kwa hiyo inakuwa ni vitu ambavyo yeye binafsi anasumbuka navyo. Na ukiangalia inawezekana kukawa kuna wakati akawa anadhani kwamba vinachochewa na mazingira, lakini hata akiondoka kutoka kwenye mazingira fulani kwenda mazingira fulani, bado kunakuwa na kuna kujirudia rudia kwa hizo personal struggles alizonazo ndani. Kwa hiyo hiyo hali ya yeye kuwa na huo mkwamo na sintofahamu zake ambazo wakati mwingine anakuwa dhaifu sasa au muhanga wa mazingira anayokuweko, ndio hasa tunaita migogoro ya nafsi, ambayo kitaalamu sasa binadamu, labda kwa faida ya wale wanaotutazama, kitaalamu katika saikolojia tuna aina takribani tatu za migogoro ya nafsi. Okay.
Okay.
Mgogoro wa kwanza ambao sio popular sana unaitwa identity crisis, mkanganyiko wa utambulisho. Hii ni hali ya mtu kukosa ule uwezo wa kujipambanua yeye ni nani au ni yuko belong to which clan. Okay? Ile hali ya kujikuta ni kama haoni kama kuna mahali popote duniani ambapo ana fit in. Sasa mara nyingi mtu akishakuwa na identity crisis, kinachotokea ni kwamba anakuwa anabeba labels, anabeba utambulisho wa mazingira aliyopo. Kwa hiyo akifika mahali watu wanamchukia, anajaribu kutafuta namna ya kufitini hapo. Akifika anapendwa, anafitini hapo. Akifika mahali inabidi awe mwizi ili maisha yaende, inabidi awe mwizi. Inabidi awe. Kwa hiyo ni watu fulani ambao huwa wanakuwa na tabia kulingana na mazingira. Kwa hiyo huwezi kusema tabia yake exactly ni tabia namna gani. Lakini mgogoro wa nafsi wa pili tunaita trauma bond. Trauma bond ni ile hali ya kwamba mtu amekuwa na aina ya wazazi ambao walikuwa na trauma nyingi sana wazazi. Kwa hiyo wakajikuta wametengeneza mahusiano Lakini ni mahusiano ambayo yamejikita katika hali ya kuumizana zaidi. Kwa hiyo wana bond, lakini ni bond ya kutishana, hofu, wasiwasi, namuogopa baba, namuogopa mama, inabidi nijicondition niwe na tabia fulani kwa sababu ya mama, kwa sababu ya mama.
Mm. Mm. Mm.
Ndio hapa ndio unakutana na wale watu wanasema napambana sana kwa ajili ya mama yangu, napambana sana kwa ajili ya baba yangu.
Mm. Mm.
Hiyo tunaita ni trauma bond, kwa maana ya kwamba maisha yake yote yanakuwa defined na bond aliyotengeneza na mtu ambaye alikuwa na majeraha.
Yeah.
Na mgogoro wa mwisho ambao sasa huu ni popular sana ndio tatizo la afya ya akili.
Okay. Okay.
Yeah, ambao hii sasa ndio watu wengi wanaifahamu, lakini kuna hii migogoro mingine ambayo hatuizungumzi sana lakini ipo.
Mm. Mm. Wakati unaelezea hapo ukaongelea moja ya matokeo ya mgogoro wa nafsi ni kuwajali sana watu wengine.
Yeah.
Kumjali sana mtu ni changamoto?
Yeah, ni changamoto.
Mm.
Unapomjali sana mtu kiasi kwamba wewe unajisahau. Unajua kuna kujali lakini bila kujisahau wewe mwenyewe.
Mm.
Kwa mfano, ninatakiwa kumsaidia mtu kiuchumi.
Mm.
Je, nina huo uwezo wa kiuchumi wa kumsaidia mtu?
Mm.
Kwa hiyo kama na 100,000 mfukoni na ndio nahitaji ya kurani maisha yangu, alafu nikaitoa ile 100,000 kwa sababu mtu amekuja na matatizo yake, alafu mimi nikabaki na matatizo tena natafuta mtu wa kunisaidia, manake hilo ni tatizo.
Okay. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo unatakiwa umjali mtu lakini kwa kadiri ya uwezo bila kuathiri maisha yako.
Mm. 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 Mm.
Usije ukaingia katika kuteseka katika jina la kuwajali watu wengine. Kwa of course hata Yesu alisema mwenye kanzu mbili ampe mwingine moja. Ya kusema mwenye kanzu atoe.
Mm.
Kwa maana ya kwamba unatakiwa ufanye wasaidie wengine katika kiwango ambacho wewe hautakuwa mhanga wa.
Yeah, eh.
Kwa hiyo kusaidia wengine kupita kiasi, kuwajali wengine kupita kiasi, kuwapenda wengine kupita kiasi kuliko wewe mwenyewe ni dalili ya tatizo.
Jana shida. Mm.
Mpende jirani yako kama nafsi yako, sio unampenda na unajimaliza kabisa ya.
Mm. Zaidi. Nikienda kukopa kwa ajili yako.
Hiyo wewe ni mgonjwa. Wewe una mgogoro wa nafsi.
Eh.
Yaani kwa nini?
Mm.
Kwa hiyo kama unabidi ukakope kwa ajili yangu, maana kuna kitu ndani mwako ambapo hakipo sawa, na pengine unatumia hiyo pesa ulionikopea kama namna ya kununua kitu fulani kwangu, na unahisi kwamba usiponisaidia labda nitateseka, labda nitaumia, na unabeba hiyo guilty, hiyo hatia ya mimi kutokusolve matatizo yangu.
Mm. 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 Mm.
Sasa usitengeneze tatizo kwa kumsaidia mtu mwingine.
Mm. Moja ya kitu ambacho umekiongelea ni changamoto ya afya ya akili, na kama ambavyo umesema kwamba currently ni kitu ambacho kimekuwa very popular, ambapo wengi tunakisikia, watu wanakifundisha.
Yeah.
Nawezaje kujua kama nina changamoto ya afya ya akili?
Sasa kuna vipimo vya kitaalamu vya kumsaidia mtaalamu kujua kama mtu ana tatizo la afya ya akili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna tabia ama viashiria au mwenendo wa mtu ambaye tunaweza tukasema kwa viashiria hivi, pengine mtu huyu ana tatizo la afya ya akili.
Mm. Mm.
Sasa hivi ambavyo nitavitaja vichache, visikupe kuconclude, isipokuwa inabidi uonane na mtaalamu.
Mm. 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 Mtaalamu, yeah.
Kwa sababu unajua inawezekana wakati mwingine ikawa sio tatizo la afya ya akili, pengine ikawa ni trauma bond au ikawa ni identity crisis, okay?
Mm. Mm.
Lakini kwa ujumla kuna baadhi ya viashiria ambavyo vinaweza kumfanya mtu akajua tatizo la afya ya akili. Cha kwanza ni wasiwasi.
Mhm.
Wasiwasi ule ambao wakati mwingine huwezi kuelezea vizuri kwa nini unaogopa. Unajua binadamu anatakiwa kuogopa, lakini kama kitu cha kuogopesha.
Mm.
Lakini kuna wakati mtu anaweza akaamka usiku ana wasiwasi, anahofia maisha, anahofia kuolewa, anahofia kuoa, anahofia nini.
Mm.
Tukimuuliza nini hasa kinasababisha uogope, mimi tu kuna mambo yangu nayafikiria kichwani.
Mm.
Lakini pia kuna kama hivyo nilivyosema, kuwajali sana watu na kutaka watu wakujali.
Mm.
Wivu uliopitiliza, alright, kiasi cha kwamba wakati mwingine una heka heka, yani kuna hali fulani unahisi unasalitiwa, utaachwa, utafanyaje. Kuwa na wivu kupitiliza pia ni tatizo. Hofu ya kuachwa, kuna wale watu ambao wana hofu sana, yani kiwa kwenye mahusiano kila wakati anasema bora bora mimi nimwache yeye, lakini sitaki kuachwa mimi, okay.
Mm. Mm. Sio kuachwa.
Kuna hasira zilizopitiliza, wakati mwingine ukipata hiyo hasira unaweza ukafanya vitu ambavyo baadaye unarudi unaanza kuregret, okay.
Mm. Unakuja kujuta. Mm.
Kuna tabia za kushindwa kusamehe, hana uchungu kwa muda mrefu.
Mm.
Hizo zote ni viashiria vya kwamba una tatizo. Kuna masuala ya kuwa na addiction, uraibu, kuna vitu vinakucontrol, yani huwezi kwa mfano kuna watu wana uraibu tu hata wa simu au social media, hawezi kuweka chini, yani kila wakati inabidi nikaangalie nini kinaendelea.
Mm.
Hivyo inawezekana ikawa ni kiashiria pia.
Mm.
Kushindwa kusema hapana, unajua kitu ukitaki au ukipende, lakini kusema no inakusumbua. Mawazo ya kujiua, kujitenga na watu, kuona watu hawakuelewi na unatamani watu wakuelewe. Ukikosolewa unaumia sana, teseka sana. Kuna ile hali unakuta wakati mwingine kuna mambo tu ukiyakumbuka unajisikia kulia, na unaweza wakati mwingine usieleze exactly nini kinakusumbua. Wakati mwingine kuhisi watu wana kiherehere, yani unaweza ukafanya kwa sababu unaona wenzako ndio wana kiherehere, kujihisi kwamba watu hawakupendi, wamekukataa. Lakini pia kuna hizi tabia za mtu anakula ovyo, hana utaratibu wa kula.
Na yenyewe ni tatizo.
Yes, ni tatizo. Ukiwa unajikuta kila wakati unatafuna, unakula, yani unakula na ya, inawezekana ikawa ni kiashiria, au kushindwa kabisa kula kwa muda mrefu, kukosa usingizi kwa muda mrefu, lakini pia kulala sana.
Okay.
Kwa yani kila wakati mtu anawaza kulala. Kuna hizi tabia za mtu kuoverthink, mtu amekufanyia jambo au amekuambia kitu, unakuwa na kikao chako kichwani, ni kama una mwenyekiti, katibu, mweka hazina, unaanza kujadilia kwa kichwani na unatengeneza conclusion zako, unatengeneza assumption zako, vitu kama hivyo. So lakini pia kuna masuala mengine sasa ya addictions, kwa mfano kama pombe kupitiliza, madawa ya kulevya, bangi na vitu kama hivyo. Hivyo vyote vinaweza vikawa ni viashiria ama dalili za kwamba kuna dosari kwenye afya yako ya akili. Kama unanisikiliza, maanake hiyo inapaswa kuwa, kama una hivyo viashiria, inapaswa kuwa sababu ya kuchukua hatua kujitathmini.
Okay.
Of course nashukuru Mungu, ni mwaka jana nilifanikiwa kutengeneza mfumo wa kutathmini, bado haujaenda public lakini upo.
Okay.
Ukiingia online sasa hivi unaweza ukaupata.
Okay.
Unaitwa Afya Akili, afyaakilitest.co.tz.
Okay.
Upo online na ni mfumo mzuri sana.
Naweza nikafanya mwenyewe.
Ya, mtu anaweza akaenda pale akajitathmini na akapata majibu. Akiingia kwenye web, kwenye browser yake akaandika afya akili test, afya akili test au TZ, something like that, .co.tz, anaweza, kuna maswali mazuri pale na inakupatia majibu hali yako ikiwa ni kawaida wastani au na hali mbaya sana.
Okay. Kwa hiyo itatusaidia kujipima wenyewe.
Ya, mtu anaweza akajipima wakati wowote, hata kwa sasa hivi anaweza akafanya hivyo zoezi. Yeah.
Na kuna tofauti kati ya tatizo la afya ya akili na ugonjwa wa akili?
Yes, tofauti ni kubwa. Na nafikiri pia jamii inachanganya haya mambo mawili. Ndio maana pia mtu ukimwambia una tatizo la afya ya akili, kuna watu wengine wanasema, "Ah, unaniona mimi kichaa, unaona mimi ni mwenda wazimu." Lakini ni tofauti, ni tofauti sana.
Ehe.
Tunapozungumzia magonjwa ya akili au matatizo ya akili, hizi ni dosari za ubongo. Ni dosari zilizopo katika mfumo wa ubongo au mfumo wa ufahamu wa binadamu zinazopelekea mtu ashindwe kujiratibu vizuri katika vitendo au mwenendo wake. Kwa hizi ni dosari za kitabibu ambazo zinakuwa kwenye mfumo wa ubongo. Lakini tatizo la afya ya akili ni dosari za kihisia na kimitazamo na kimiitikio.
Mm, okay. Mm.
Kwa hiyo ni dosari za kisaikolojia zaidi ambazo hazina uhusiano wowote na ubongo wako.
Mm.
Kwa hiyo katika hali ya kawaida kila kitu kipo shwari, binadamu wote afya zao za akili ziko vizuri, tukiachilia mbali wale wenye matatizo ya akili sasa ambao ni vichaa, waliochanganyikiwa au labda waliozaliwa na masuala kama ya utindio wa ubongo na nini.
Mm. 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 Yeah.
Hilo tukilitoa hilo kundi, binadamu wote huwa afya zao za akili ziko vizuri mpaka pale kutakapokuwa na majanga.
Mm.
Umekerwa, umekasirishwa.
Mm.
Sasa hapo ndo utagundua huyu ana afya ya akili au huyu ana matatizo ya afya ya akili.
Mm.
Mwitikio wake ukoje?
Mm.
Mitazamo yake ikoje katika changamoto za kiuchumi, za kimahusiano, za kiafya?
Mm. Mm. Mm.
Hapa ndo tunaangalia tabia ya mtu mmoja na mwingine. Kwa hiyo tatizo la afya ya akili sio tatizo ambalo unaweza ukaliona kwa kuangalia tu watu mienendo wao.
Mm.
Huwa ni mpaka kutakapokuwa na changamoto fulani ndio tunatofautiana mmoja na mwingine. Kwa unaweza kukuta huyu akakasirika, huyu akakasirike, huyu akanuna, huyu asinune, huyu akazira, huyu asizire, huyu akifiwa analia miaka 3, huyu mwingine ana let go, maisha yanaendelea, huyu akiishiwa anakopa, huyu akiishiwa anapambana namna ya kutafuta hela. Sasa hizi tofauti za kitabia na kimienendo wakati akili zake ziko timamu, hilo ndio tatizo la afya ya akili sasa.
Kama nimekupata vizuri, umesema mara nyingi matatizo ya afya ya akili yanaibuka pale ambapo changamoto fulani imejitokeza.
Yep. Yep.
Haiwezekani mtu akapata changamoto ya afya ya akili pale ambapo amefanyiwa jambo fulani ni zuri, lakini likawa limefanyika kupitiliza. Let's say mtoto amependwa kupitiliza.
Sasa kumfanyia mtu kitu kizuri alafu kikapitiliza kwenye uzuri kinatengeneza tatizo la afya ya akili.
Yeah.
Sawa eh? Lakini sasa hili tatizo likishatengenezeka tunajuaje kama mtu ana tatizo la afya ya akili? Ndio mpaka litokee changamoto. Kwa mfano, ulimpenda mtoto kupitiliza, ukamtengenezea tatizo la afya ya akili.
Okay. Yeah, okay.
Sasa inapotokea amekuwa kwenye mazingira ambayo hapendwi, ndio tunaona ugonjwa wake aliotengenezewa. Kwa hiyo kufanya kitu kizuri kwa kupitiliza kuna muondolea binadamu ile uwezo wa kuwa na ustahimilivu wa mambo.
Okay, perfect.
Sasa kukosa ustahimilivu wa mambo na kuwa na matarajio makubwa yaliyopitiliza hakuwezi kuonekana kama ni tatizo mpaka pale matarajio yake
Timia.
yasipotimizwa. Kwa hiyo kuna kipindi cha tatizo la afya ya akili kutengenezwa na kuna kipindi cha tatizo la afya ya akili kuibuliwa kutoka kwa mtu. Na hivi ni vipindi viwili tofauti. Ndio maana tunasema kwa sehemu kubwa tatizo la afya ya akili huwa linatengenezwa utotoni, linakuja kuibukia ukubwani. Kwa sababu huku utotoni ndio aidha unakuta mtu aidha alipendwa kupitiliza, alijaliwa kupitiliza, alipewa kila kitu, alionyeshwa kwamba yeye ni mrembo sana, ni mzuri sana, hakuna kama yeye, ndio malkia, yeye ndio mfalme, kwamba anastahili kupewa hela, anastahili kulindwa, anastahili nini. Huko alifanyiwa hayo matukio yakamshape belief system yake in a certain way. So tukimwangalia ana utimamu wa akili. Lakini ikitokea akaenda kwenye mazingira ambayo sasa ndio ameingia kwenye ndoa, ameingia kwenye mahusiano, ameingia kazini, upendo hamna, sio special sana, kuna kufeli kama kawaida, kuna kukosolewa kama kawaida, ndio tunaanza kuziona hizi reactions sasa ambazo tuna mbona kama wewe you are overreacting over these silly things, yaani kuna kitu kidogo lakini una.
Hapendi. Yeah.
Kwa hiyo tatizo lilitengenezwa huku nyuma, lakini wanaokuja kuathiriwa sasa na hili tatizo ni watu wengine ambao hawakuwepo wakati tatizo linatengenezwa. Na kibaya zaidi kuhusu tatizo la afya ya akili ni kwamba mara nyingi mtu ili ajue kama ana tatizo la afya ya akili ni mpaka afikie kwenye pointi ambayo mazingira yamemsaliti to the maximum. Otherwise, kadiri unavyozidi kumpatia anachokitaka unazidi kufuga lile tatizo. Kwa hiyo kuna watu wana matatizo ya afya ya akili hawajui, na wanaona watu wengine ndio wana matatizo, na wanaweza wakafa wasijue kama walikuwa nayo matatizo ya afya ya akili.
Na hawajui.
Lakini mazingira yakichange na akabanwa kwenye kona vizuri, ndio wakati mwingine anasema mimi nafikiri hapa nina tatizo. Yeah.
Alafu Pastor, nimeshawahi kumsikia mtu anasema kwa kadiri ambavyo tatizo la afya ya akili linazidi kuwa kubwa, ndivyo ambavyo mtu anajiona yuko sawa.
Yeah.
Ni kweli?
Yes, true. It's very true. Kadiri tatizo linazidi kuwa kubwa ndivyo mtu anajiona mzima, ndivyo anazidi kuwaona wengine wagonjwa, na ndivyo anazidi kupata uvivu wa kutibiwa. Yaani tatizo la afya akili ndio ugonjwa pekee ambao mtu mahututi ndio anapata uvivu wa kwenda kumwona daktari. Na asilimia kubwa ya watu ambao ni mahututi kabisa amefika kwenye critical stage ya tatizo la afya ya akili, wanaokujaga ofisini kwa counselor ni wale wahanga wa yeye. Yaani unakuta mwanaume ni mgonjwa to the maximum, anayekuja kwa counselor ni mke wake ambaye kiukweli sio mgonjwa, ila heka heka alizopitishwa na huyu mwanaume anajikuta yeye ndo anajiona yeye ni mgonjwa.
Okay. Anamtafuta kansela alipo.
Kwa hiyo ni kweli hili tatizo ni tatizo ambalo kadiri linavyozidi kuwa hali mbaya zaidi ndivyo unazidi kujiona ni mzima, na mbaya zaidi unaona wengine ndo anaumwa. Kwa hiyo siku hizi of course kuna haka msemo, unakuta mtu yule ni narcissist. Sasa hivi siku hizi imekuwa kama fashion.
Yeah.
Kila mtu anamuona mwenzake narcissist. Narcissist, yule narcissist, yule narcissist. Kuona watu wanaambiana ni narcissist, narcissist ni dalili ya kwamba tatizo letu limekuwa kubwa na kila mmoja anajaribu kumtafuta mgonjwa ni nani. Wakati kiukweli wakati mwingine mgonjwa ni wewe mwenyewe. Ukipona vizuri ili tatizo Ni unaanza kupata shida hata kuwaona watu ni wagonjwa, kwa sababu unakuwa na uwezo mkubwa wa kuishi na kila mmoja kwa namna alivyo. Kwa hiyo ukipona mara nyingi si rahisi sana kuanza kupoint out wagonjwa.
Changamoto ya afya ya akili ni sehemu ya migogoro ya nafsi. Inapotokea mke au mume anapitia changamoto hii ya afya ya akili, inaweza ikaleta athari gani kwenye ndoa?
Chukulia mfano mwanamke ambaye anaamini kwamba yeye ni mtu special sana, anatakiwa kupendwa. Ndio, eh?
Yeah.
Yaani mpaka hapo unaweza ukaelewa tatizo linapokuja. Yeye anaamini natakiwa kupendwa, nahitaji kuthaminiwa, nisifiwe, nipongezwe kwa kitu kidogo, birthday yangu isisahaulike, kwenye anniversary nipewe treatment fulani na Valentine Day iwe vile. Mwanaume wangu inabidi asimamishe maisha yake kuhakikisha kwamba I'm taking care of, nikilia nibembeleze, nikifanyaje. Chukulia mwanamke huyo, alafu mkutanishe na mwanaume ambaye yuko busy tu na maisha, yuko busy na investment, hana muda wa kumdekeza, hana muda wa kumsikiliza. Tayari ndoa ishaingia kwenye matatizo. Sio kwamba huyu mwanaume ni mtu mbaya, lakini kwamba amekutana na mwanamke ambaye ana hiyo tayari ana shida iliyotengenezwa huko. Ana abandonment issue, alipuuzwa akiwa mdogo, alitengwa, hakupendwa kiasi cha kutosha, kuthaminiwa au alipendwa kupitiliza. Kwa kuna namna fulani hawa wawili wakikutana, huyu mazingira yatamtrigger, huyu mwanamke mazingira yatamtrigger na atamuona huyu mwanaume ni mnyama, ni mnyanyasaji, asiyejali. Wakati kuna mwingine anaona huyu mwanaume mbona ni mwanaume wa ndoto zangu, lakini kwake yeye anaweza kaona yani hujamjua huyu jamaa ni mtu wa ovyo sana, mbona anakufanyia hiki, anakufanyia hiki, anakufanyia hiki, anakufanyia hiki, anakwambia ndio anafanya hivyo vyote, lakini hanifanyii hiki, hanifanyii hiki, hanifanyii hiki, hanifanyii hiki. Kwa nini? Mgogoro wake wa nafsi unaongea, kwa sababu kuna kitu anakidima. Na mbaya zaidi migogoro ya nafsi ilivyo, for as long hujafanya ninachokitaka, chochote unachofanya hakina maana. Chukulia mwanaume ambaye naye pia amekuwa akiamini ya kwamba you know what, mwanamke lazima anisaidie kiuchumi, atunze familia yangu pamoja na mimi, nikikoroma nikikohoa kidogo amekuja hapo amepiga magoti kaninyenyekea, anipikie, anifulie, anifanyaje nini, mimi ndio mfalme, mimi ndio mwamba, sauti yangu ndio kila kitu. Mwanaume fulani hivi ambaye anaamini kwamba kila wakati mwanaume inabidi uwe na hela, unabidi uwe vizuri, sauti yako isikike. Haya, kakutana na mwanamke ambaye naye pia ana mishemishe zake, ana matarajio yake, ana mambo yake, dunia inamtazama, ina nini. Huyu mwanaume atateseka kwa huyu mwanamke. Si kwa sababu huyu mwanamke ni mtu mbaya, lakini kwa sababu kuna vitu ambavyo yeye kashajiwekea mitazamo yake na fikra zake, anatakiwa afanyiwe ili ajione yuko salama. Asipofanyiwa, huyu mwanamke ni mtu wa ovyo sana. Ambayo kwa watu wengine huyu yamkini ni dream wife, ila kwake yeye anakwambia hamumjui, yani nyie hamuishi naye, umeelewa?
Hamjaishi naye.
Kwa hiyo unaweza kukuta hawa watu hawapigani, hawaumizani kwa namna yoyote, lakini wanateseka ndani ya nafsi zao kwa sababu wana matarajio ambayo wenzi wao hawayamudu.
Ndani. Halifu.
Kwa hiyo unapozungumzia migogoro ya ndoa au mahusiano, huwa kimsingi ni matokeo ya migogoro ya nafsi za watu.
Ya nafsi.
Ili muepuke migogoro kwenye mahusiano, lazima kwanza mdili na migogoro yenu binafsi. Ukishakuwa na migogoro binafsi, ile migogoro huwa inakuwa amplified, ina manifest kwa sisi kugombana. Lakini binadamu kama binadamu naturally hatutakiwi kugombana. Kinachosababisha tugombane ni kwamba tuna sauti zetu za ndani, tuna mitazamo yetu ya ndani, tuna fikra zetu za ndani. Sasa zikikutana na mazingira ambayo ni tofauti na hivyo, ndio tunazalisha migogoro.
Yana trigger.
Kibaya zaidi ninachokiona kwenye jamii, tuko bize tunadili na migogoro ya mahusiano, tuko bize tunadili na migogoro ya ndoa.
Ya nje.
Hatutaweza kufanikiwa kwa sababu ndoa haijawahi kuwa na shida.
Mpaka tudili ndani kwanza.
Shida ni watu wawili waliooana wakaja na migogoro yao.
Mitazamo yao.
Sasa hiyo migogoro inafanya ndoa iwe chungu na mahusiano yawe machungu.
Kwa hiyo inawezekana wengi tunashindana kwa sababu kila mtu ana migogoro yake ya ndani.
Sio inawezekana, ndivyo ilivyo. Binadamu hakukusudia kushindwana na binadamu mwingine. Yaani we were never wired kushindwana na binadamu mwenzako.
Yeah.
No, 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 no. Tunachokiona sasa hivi katika level ya familia, level ya taasisi, level ya taifa, level ya dunia, every conflict Tunasema kuna statement moja inasema the heart of human problems or the heart of human conflicts is the human's heart. Kiini cha migogoro ya binadamu ni migogoro ya nafsi ya binadamu. Hii migogoro yote tunayoiona ni kwa sababu ndani mwetu kuna shida. Tungefanikiwa watu bilioni 7 wote kuwatibu migogoro yao ya nafsi yote, ungegundua hakuna ugomvi, hakuna mtu wa kugombana na mtu yoyote, kwa sababu naturally sisi sio viumbe wa kugombana. Ila sasa kwa sababu wewe una tabia zako ambazo tofauti na zangu, wazazi wako sio wazazi wangu, mitazamo yako sio mitazamo yangu, kabila yako sio kabila langu. Kwa hiyo kuna namna fulani nataka wewe ghafla uwe kama mimi, alafu nasahau kwamba mimi kutaka uwe kama mimi ni kwa sababu sitaki niwe kama unapotaka wewe. Kwa kila mmoja anavutia kwake. Sasa huu mvutano ndio unatengeneza migogoro ya ndoa na mahusiano.
Na mimi nafikiri pia wengi tunaamini tuko sawa.
Yaani of course, kwa sababu kwa mfano kama tatizo la afya ya akili ni tatizo ambalo kwa sababu ni sehemu ya maisha yako, unaona watu wote ndio wana matatizo ila wewe upo sawa.
Kwamba hii ni tabia yangu.
Yeah.
Hivi ndivyo nilivyo.
Yeah. Na kuna baadhi ya vitu ambavyo vilipaswa kuwa viashiria vya kwamba una tatizo, lakini mara nyingi tunavitafutia lebo. Ushakutana na watu wanasema mimi nina anger issue. Anger, hasira ni kiashiria kwamba you're not okay. Yaani ukijisikia una hasira maana yake hiyo ilitakiwa kuwa ni kiashiria kwamba hauko sawa. Lakini mtu anakuambia nina anger issue.
Tuko sawa.
Unajua maana yake nini? Kachukua tatizo kalilebo. Kwa anakuambia be very careful. Mimi nina anger.
Na naamini ni la kwake.
Ya kuwa ndio nilivyo. Kwa hiyo kuwa makini unavyoishi na mimi.
Na mimi.
Unanielewa? Au mtu anakuambia mimi unajua nina anxiety, mimi nina childhood trauma. Sasa hizi anxiety zako ni dalili ya tatizo. Sasa ukisema kwamba nimegeuka kwa lebo yako ni shida. Kwa hiyo tumefikia mahali ambapo tunajaribu kutafutia intellectual explanation ya ugonjwa ambao tulitakiwa kuutumia hizo viashiria kwenda kwa wataalamu kutibiwa.
Kutibu.
Sisi tumeamua kuvitafutia namna ya ufafanuzi, alafu unawaambia watu ndivyo nilivyo. Kwa hiyo make sure mnajiadjust ili kuniaccommodate.
Kutokana na nilivyo.
Yani hakikisha kuwa makini. Yani mtu anakuambia unajua mimi ni mtu poa sana, lakini kuwa makini unapokuwa na mimi. Yani mimi ukinigusa tu.
Ukinigusa tu.
Sasa wewe sio mtu poa, kwa sababu upoa wako unanitegemea mimi. Yani inabidi mimi nijiadjust ili wewe uwe poa.
Poa.
Kwa hiyo ukifikia hapo maanake unaanza kugundua kwamba tumefika kwenye point ambayo tunajaribu ku intellectualize matatizo na kuyatafutia namna nzuri ya kuyaeleza. Lakini ukija kwangu mimi nikikuangalia nakwambia wewe una matatizo. Wewe una matatizo.
Kuna mahali Pastor ulisema ya kwamba migogoro mingi ya ndoa ni matokeo ya migogoro ya nafsi. Sasa inapotokea upo kwenye ndoa na kuna mahali unaona mwenza wako hayuko sawa, lakini yeye anajiona yuko sawa. Katika mazingira hayo unaweza kufanya nini ili kuweza kupata solution ya kile ambacho mnakipitia?
Jambo la kwanza ujiulize, ni kweli hayuko sawa mwenza wako? Yaani ni kweli hayuko sawa au hayuko sawa according to wewe? Jambo la kwanza. Jambo la pili, ikiwa atahitaji kubadilika, hayo ni maswali ambayo inabidi ujiulize. Ikiwa atahitaji kubadilika, atabadilika kwa faida ya nani? Yako, yake au yenu? Ikiwa atapaswa kubadilika kwa faida yako, then hilo jambo inabidi uwe makini nalo. Yaani usitake mtu abadilike kwa sababu anakubenefit wewe, kwa sababu jitihada zozote utakazofanya za kujaribu kumfanya abadilike atazitafasiri kama ni ubinafsi. Kwa nini? Kwa sababu mwisho wa siku what do I benefit? Si ndio? Hilo jambo la pili. Jambo la tatu, ni vizuri uelewe kwamba migogoro ya nafsi haitibiwi kwa maoni yako na kulalamika na kunung'unika na kumweka mtu vikao. Kwa sababu migogoro ya nafsi imekuwa ni safari ya miaka mingi mpaka amefika hapo alipo. Kwa hiyo usijaribu kufikiri kwamba kuna kiwango cha malalamishi na manunguniko na kuugua na kulia kunaweza kukambadilisha mwenzako katika migogoro hiyo ambayo anaipitia, ambayo inawezekana ikawa inakuumiza, lakini ni vizuri ukaelewa kwamba sio kitu ambacho unaweza ukakibadilisha kwa haraka. Jambo la tatu, ukishakuwa mpenzi, mke, mume, moja kwa moja unapoteza moral authority ya kumfix mwenzi wako, kwa sababu wakati Wakati wewe unajaribu kudili na jambo la kitaalamu, mwenzako anakusikiliza wewe katika engo ya mke au mume.
Mm. Au mume. Mm.
Okay? Kwa hiyo mimi pamoja na utaalamu wangu wote, kuna baadhi ya watu siwezi kuwasaidia kwenye migogoro yao binafsi.
Mm.
Mke wangu, watoto wangu, wazazi wangu au ndugu zangu wa karibu, au wale washikaji wangu, yani washikaji siwezi yani.
Mm. Mm.
Mwisho wa siku naweza nikajua ana matatizo na nikamwangalia tukaendelea kupiga story. The best I can do ni kujaribu tu kumwambia, you know what, I think you should pay attention to this. Kuna kitu hakiko sawa.
Mm. Sawa.
Kwa hiyo ikiwa katika context ya mahusiano au ndoa, ni vizuri sana ukajiepusha kujaribu kumfix mwenzi wako, kwa sababu unaweza ukajikuta akakutafasiri katika namna ambayo sio.
Mm. Sio.
Cha unachoweza kukifanya ni kujaribu kumuonyesha madhara ya kile kitu anachokifanya hasa kwa maisha yake, alafu muonyeshe wapi anaweza akaenda kupata msaada, sio kwako.
Mm. Mm. Mm.
Sio kama umeelewa vizuri.
Yeah, nakuelewa.
Mwambie labda I think maybe you unaweza uka consider kumuona psychologist kwa habari ya hiki kitu.
Mm.
Sasa inawezekana akaipokea katika namna ambayo sio nzuri, it's okay.
Mm.
Unatakiwa ukubali kumuelewa kwamba katika hili hawezi kunielewa. Mpe muda, akishakosea mara kadhaa, akajiumiza mara kadhaa au akaleta madhara mara kadhaa, anaweza akarudi na kukubaliana nalo.
Mm.
Cha msingi cha kuepuka, usitengeneze mgogoro naye kwa sababu ya mgogoro binafsi alionao. Yaani kama kuna kitu unatakiwa kukiavoid ni kutokuanzisha ugomvi na binadamu kwa sababu ya jambo ambalo umeshagundua hii ni issue ya mgogoro binafsi.
Mm. Kwamba ni tatizo lake.
Na unajua kama issue ni issue ya mgogoro binafsi ni simple. Kitu umemwambia mara ya kwanza, hiki kitu sio sawa, akakifanya tena. Mara ya pili akakifanya, mara 3 times bado anakirudia.
Mm. Mm.
Maanake hiyo sio issue ya tabia. Hiyo ni issue ya mgogoro unaozalisha tabia.
Ehe.
Yeah, na ni vitu viwili tofauti.
Mhm.
Nafikiri hapo kuna mtu ana tabia, kwa mfano kuna mtu ana tabia mbaya, lakini kuna mtu ana mgogoro binafsi unaozalisha tabia mbaya.
Lakini sasa ehe.
Hawa ni watu wawili tofauti.
Mm.
Mtu mwenye tabia mbaya ukimwambia hii tabia siipendi au siitaki, anaweza akaicontrol akaiacha. Lakini mtu mwenye mgogoro binafsi, tabia ile ile unamwambia siipendi, siiache, anaiacha wiki, anairudia tena, anaiacha, anairudia tena.
Mm.
Ukiona mtu anashindwa kuiacha, usikimbilie kufikiri kwamba anafanya makusudi. Wakati mwingine hana namna nyingine ya kufanya zaidi ya hiyo. Kwa hiyo epuka kuleta mgogoro, sababu ukileta mgogoro kwa kitu ambacho yeye hajui namna gani akiache, unamtesa mara mbili.
Mm.
Atateseka kwa kushindwa kuacha na atateseka kwa sababu mwisho wa siku hayuko salama kwenye uwepo wako.
Lakini sasa pasta, inawezekana hicho anachokifanya mwisho wa siku impact yake sio tu kwake, lakini pia na kwangu pia.
Ndio. Yeah. Inawezekana kabisa, nakubaliana na wewe.
Mm.
Lakini tahadhari uichukue kwamba kuongea, kumsema, kumkaripia, kugombana naye hakutambadilisha.
Mm. Kumfungia mlango.
Ya kumfungia na mlango hakutambadilisha. Sana sana kunaweza ukamfanya ndio aondoke kabisa. Okay?
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kukawa na madhara, ni kweli yapo ya wazi, lakini epuka kutengeneza mgogoro ambao utamfanya asijisikie salama kuwa karibu na wewe, wakati ukijaribu kuangalia namna utampa mwongozo apate msaada mahali pengine. Kwa sababu haya mambo ya migogoro binafsi ni mambo ya kitaalamu, Silvia. Yaani huwezi kusema kwamba wakati mwingine napenda kwa discourage watu hata maombi, kwa makini unavyo approach mtu mwenye mgogoro binafsi.
Mm. Mm.
Kwa sababu mgogoro binafsi hata Mungu mwenyewe huwa kuna wakati anakutana na watu wenye migogoro binafsi na anafanya nao kazi hivyo hivyo.
Mm.
Yaani ameshindwa kuifix hiyo migogoro. Kwa hiyo ni muhimu kwanza ukaepuka ile kutaka kumfix.
Eh. Eh. Mm.
Mpokee, karibishe, muache. Ni kweli madhara yanaweza yakawepo, lakini kumpa too much pressure hakuguarantee kwamba utaondoa ule mgogoro binafsi.
Mm.
Lakini akikuamini, akaona unajali, akaona pamoja na madhara aliyoyasababisha bado anakaribishwa. Binadamu huwa ana kawaida ya kutengeneza guilt, hatia na nini, kujisikia vibaya. Unapitia kwenye mlango ule ule wa kujisikia vibaya kumuonyesha kwamba you know what, I don't think whether I can help you with this, lakini hebu unaweza ukaonana na mtu fulani anaweza akakusaidia.
Mm. Mm.
Hiyo inawezekana ikawa imeokoa mahusiano na imemuokoa mwenzi wako.
Na yeye pia.
Yeah.
Tumeongelea madhara ambayo yapo baina ya wanandoa, lakini inapotokea mke na mume wote au mmojawapo ana migogoro ya nafsi, inaweza kuwa na madhara gani kwenye malezi ya watoto?
Yeah.
Yaani hapo ndo balaa lilipo. Unajua bahati mbaya, si unaona hii miwani nimevaa. Bahati mbaya migogoro binafsi huwa inakuwa kama miwani. Yaani nikishavaa hii miwani, kila kitu ninachokiangalia kinakuwa affected na hii glass hapa.
Hii lens.
Yaani siwezi nikasema ninachokiona nikifanya hivi na ninachoona ninachofanya hivi ni sawa. Kila kitu kinapita kwenye lens hii. Kwa hiyo migogoro binafsi inaathiri kila engo ya maisha yako. I mean kila engo. Paka afya. Yes, paka afya, ulaji wako, utunzaji wako wa mwili, kazi yako, uchumi wako, kila kitu including malezi. Kwa sababu it's just one lens na wewe unautazama ulimwengu wako kupitia hiyo migogoro ya nafsi yako. Ndio maana inawezekana nikasema huyu mtu ni poa, wewe ukasema huyu mtu ni mbaya, kwa sababu ya migogoro binafsi. Kwa hiyo hata kwenye safari ya kulea, unalea kulingana na migogoro binafsi yako. Huna maajabu tofauti na hayo. Yaani huwezi kufanya maajabu. Kwa hiyo kama migogoro yako binafsi inakupeleka kwenye kudekeza watoto, hutaona shida kwenye kudekeza watoto mpaka watakapoharibika, ndio utakuja kugundua why it is too late.
Kwamba ulikosea.
Ndio maana utaona kuna watu wengine wananisikizaga wananiona kama huyu jamaa ni mkatili hivi. Nakumbuka siku tulikuwa tunazungumza kuhusiana na birthday za watoto.
Yeah, I remember the clip.
Tukawa tunataniana. Kwamba mtoto anafanyiwa bonge la sherehe. Lakini kuna mtu it doesn't make sense. Kwa nini simfanyie? Yaani kwa nini mwanangu nisimfanyie bonge la sherehe?
Mimi sikufanyiwa nikiwa mtoto, nataka kumfanyia mwanangu.
Na mimi sikufanyiwa, kwa hiyo lazima. Kwa hiyo yani pale kuna mtu mwingine hawezi kunielewa kabisa. Pengine until atakapoona matokeo, nao inakuwa ni too late. Kuna mwingine ananyanyasa mtoto, anapiga sana, whether ni verbally, kwa maneno, whether kwa vipigo, kwa kazi ngumu, sijui kwa anamnyanyasa, lakini haoni wala haoni kama ni manyanyaso kwake yeye.
Haoni kama ni shida.
Namkomaza mtoto, namwandaa kwa ajili ya future, namtengeneza kwa ajili ya maisha yake. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu migogoro binafsi inakufanya vitu ambavyo wengine wanaona sio normal, wewe unaona ni normal. Na tena wakikwambia unaona, kwani kuna ubaya gani? Kwani pale nimefanya kitu gani cha ajabu?
Fimbo mbili tu tatu.
Fimbo mbili tu. Lakini sisi wengine tunaona, mbona ulidunda sana? Nini nilidunda mimi? Mbona nilimfanya kidogo, nilimfanya tu hivi. Tena nilimfanya tu hivi. Hivi ulimbagua kweli kweli. Kwa hiyo the issue ni kwamba migogoro binafsi inakufanya uviangalie vitu katika namna ambayo sio katika uhalisia wake. Ulimwengu wako unakuwa tilted, unakuwa twisted kulingana na mgogoro wako binafsi ulionao. Kwa hiyo nafikiri kili jambo hata tukizungumzia kwa maana ya context ya kiroho, shetani mimi nasemaga yuko very smart. Anajua wazi, haribu mama, haribu baba. Hawa wawili tayari ni nyenzo nzuri ya kuharibu watoto.
Kuharibu watoto, yeah.
Wala shetani hahusiki hapo. Yaani useme shetani anaharibu watoto wapi? Hamna mahali anapoharibu. Lakini kama mama ameharibika na baba ameharibika, tayari watoto wameshaharibika.
Kabisa.
Yeah, hakuna muujiza utakaofanya. Ni utazao utatupatia kazi wanasaikolojia na wachungaji kuanza kutengeneza watoto wako. Na utampatia kazi mmeo wa mtoto wako au mke wa mtoto wako kuendelea kudili na unfinished business.
Mke.
Wewe umeshamaliza, umepumzika kwa amani, wengine tunateseka na huo msalaba. Kwa hiyo huwezi ukatofautisha dosari za kimalezi na mgogoro binafsi alionao mzazi. You cannot separate the two.
Kwa it will either affect positive or negative.
Or go negative. Unapomuona mtu yoyote aidha amekuwa mtu poa au amekuwa mtu mbaya, uliza wazazi wake wako wapi na walikuwa ni watu wa namna gani. Then you can create your answer. Na wakati mwingine mimi huwa nasemaga hata hizi kampeni tunazofanya za kupinga sijui ukatili wa kijinsia, unyanyasaji wa kijinsia kila mwaka, nadhani tungeanzia na wale pengine walioko gerezani waliofungwa kwa sababu ya ukatili na unyanyasaji. Tuanze kuwauliza babako yuko wapi na mamako yuko wapi na nini kilitokea. Alright? Yaani tungeanzia hapo. Okay? Ukikutana na mateja barabarani au makahaba mtaani, ukakutana na walevi baa, ukakutana na vibaka, ukakutana wewe wakusanya watu, alafu Uanze tu kumuuliza babako yuko wapi, mamako yuko wapi, na nini kilitokea. Tunaweza tukatengeneza data ambazo zitatusaidia kuelewa namna gani tunaitengeneza jamii yetu vizuri. Lakini tukipambana na wakatili na wanyanyasaji na vibaka na panyarodi na walevi, we will never solve a problem, kwa sababu hawa tayari wameshaharibika. Lakini tungetafuta taarifa za kutusaidia on how to shape the society kwa kuangalia hawa walioharibika waliharibiwa na kitu gani.
Kwa hiyo Pastor, kuna uwezekano mkubwa sana kwamba leo ukawa umepata madhara kutokana na namna ambavyo wazazi wako walikulea. Wewe usipoweza kupata suluhisho ukaipeleka kwenye kizazi chako kesho.
Ndio maana tunasema kuna roho za mafatilizi. Umewahi kusikia roho za mafatilizi?
Yeah.
Most of people they don't know, but roho za mafatilizi, kwa nini roho zinakufuatilia? Kwa nini roho zinakufuatilia? Zinakufuatilia kwa sababu kuna belief system ilitengenezwa kutoka one generation to the other.
To the generation.
Ili usifuatiliwe na roho, sababu roho zipo tu. Kwa nini zinakufuatilia wewe? Umewahi kujiuliza kwa nini mimi roho zinanifuatilia? Kuna kitu hakikutengeneza katika namna sawa. Kwa hiyo madhara ya babu na bibi yalitengeneza baba na mama wa namna fulani. Madhara, athari za walivyotengenezwa hawa baba walizalisha watoto, watoto hawa watazalisha wajukuu kwenye same pattern.
Maana tunasema babu alikuwa na tabia hii, baba, mtoto.
Baba, mtoto ni huwa tunadhani is a spiritual thing, but it's not a spiritual thing. It's a psychological thing. Kwa sababu kile ambacho mtoto amekishuhudia kinafanyika kwa baba yake ndicho kinachomuonyesha dunia inapotakiwa kiwa. Kwa mfano, mimi nimekuwa labda namuona baba yangu anampiga mama. Nimejifunza wapi kumpenda mwanamke na kutokumpiga? Kwa sababu yeah, it's just how it is. Naweza nikajikaza, lakini kuna point itafika hiyo mbegu itakuja kuibuka tu, unless nimeoa mwanamke ambaye ni malaika. Lakini akinikera, kuna sauti itaniambia, unajua ndio maana baba alikuwaga anapiga.
Anapiga.
Umenielewa? Lakini huyu mwingine amekuwa kwenye mazingira baba anampenda mama, hajui namna ya kupiga mke. Kwa hiyo hata kama kutana na mwanamke mkorofi kiasi gani, the best anaweza kufanya ni kumrudisha kwa wazazi wake, because they don't know how to do that. Umeelewa? Kwa hiyo kuna watu ambao wameharibika tangu wakiwa wadogo, au tuseme hivi kwa lugha ambayo pengine inawezekana ikawa very provoking. Kuna ndoa zimevunjika watoto wakiwa na miaka 3. Yaani wewe una struggle na ndoa yako sasa hivi, lakini ilishavunjika ukiwa na miaka 5. Kuna talaka zilitengenezwa mtoto akiwa bado mdogo. Yaani kuna watu, kwa mfano leo hii mimi nikiwaangalia wanavyowalea watoto wao, I can tell this is the next divorce. Huyu mtoto huyu akija kuolewa kuoa, hii talaka. Kwa namna tu unavyolea mtoto. Mimi naweza kukwambia hapa unatengeneza talaka mbona? Hapa unatengeneza unyanyasaji hapa. Hapa unatengeneza ukatili. Hapa unatengeneza mtu ambaye atakimbia majukumu yake kama baba. Hapa unatengeneza mtu ambaye atakimbia majukumu yake kama mama. Nikikuangalia unavyolea mtoto wako, naweza nikakwambia hii tayari ni tatizo hii.
Umenikumbusha siku moja kulikuwa kuna watoto wa kike na akiwepo mtoto wangu na mtoto wa rafiki yangu ambaye ni wa kiume. Alafu walikuwa na hela kwa ajili ya kwenda kununua snacks.
Yeah.
Yule mtoto wa kiume akasema no, hiyo hela inabidi nipewe mimi kwa sababu mimi ndo mwanaume.
Mwanaume.
Mara zote namuona baba anampa mama hela, kwa mimi ndo inabidi nishike hela.
Anatoa hela.
Kwa hiyo that's to tell kwamba watoto wanajifunza sana kwenye matendo yetu.
Very true. Very true.
Unajua wakati mwingine tunatumia sana nguvu kubwa sana kuwaelekeza watoto. Lakini kiuhalisia watoto wanatuangalia zaidi. Ndio maana ukimwambia fanya ni tofauti na akikuona wewe unafanya. Unaweza kaishia kumwambia fanya fanya asifanye.
Very true. Very true.
Lakini akikuona wewe unafanya kile ndo ambacho mtoto anatoka nacho.
Very true. Ulimwengu wa binadamu una wa kichwani mwake. Kuna ulimwengu wetu tunaotengeneza kichwani. Ulimwengu wa kichwani unatengenezwa kwa kile ninachoona baba na mama na ndugu zangu wanafanya. Sio wananiambia nifanye. Wanafanya. Wanacho kwa mtoto unachokifanya kinachukua 70% ya tabia zake. Kwa hiyo ukimwambia asitukane wakati wewe unatukana, trust me, atajitahidi kutokutukana mbele yako, lakini atatukana. Ukimwambia asome wakati what you do all the time ni kuwa kwenye smartphone, yani mbona upo kwenye smartphone wewe unaniambia mimi nisome, mbona wewe husomi? Umeelewa eh? Mimi nafikiri sisi watoto wa zamani kidogo tuna advantage. Kidogo tuna advantage kwa sababu Tulikuwa kwenye familia ambayo baba anatoka asubuhi, anaenda kazini, akirudi anasoma, anafanyaje, anafanya mitihani, tunaona hizo routine.
Mm. Mm.
Siku hizi na hizi kila kitu kipo online, watoto hawajui hata tunachokifanya.
Mm. Mm.
Unaweza kukuta baba umeamka asubuhi, upo kazini, lakini upo na laptop nyumbani na unafanya kazi na pesa inaingia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mtoto anakuona baba anafanya kazi gani?
Mm.
Yuko tu anaangaliaga laptop yake.
Mm. Kwa anaamini hayo ndo maisha.
Yeye anajua ni kuangalia laptop, kumbe ulikuwa unafanya kazi. Tunasema working from home na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Shule online, sijui kazi online, nini online.
Mm. Mm.
Kwa hiyo upo nyumbani baba na laptop, mtoto ajui kama unafanya kazi.
Mm. Mm. Mm.
Anachokiona ni kwamba all the time upo kwenye laptop. Kwa anakuwa akijua life is all about laptop.
Mm. Mm.
Kumbe mwenzako anapiga hela huko.
Mm.
Kwa mfano kama mimi biashara zangu nyingi ni social media, inabidi ni post, nifanyaje?
Mm. Mm.
Mtoto wangu anajua hiyo.
Mm. Yeye anakuona tu kwenye social media.
Yeye ananiona kwenye social media.
Huko umeshika simu.
Kwa hiyo anachokijua yeye kwamba kwa hiyo nadhani watoto wetu sasa hivi wana wakati mgumu kidogo, kwa sababu tunachokifanya na kinachorani maisha yetu hakiwatengenezei structure nzuri za maisha.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, na wengine unakuta ndio hivyo, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi.
Mm.
Kwa hiyo mama ana shop vitu, baba ana shop, tukienda supermarket mama ananunua, baba ananunua.
Mm. Mm.
Kwa hiyo that's the confusing, it's very confusing kwa mtoto. Sisi zamani unajua uona baba ndio anatoa, baba anatoa, baba ananunua, baba. Lakini generation ya siku hizi mama anafanya na baba anafanya. Kwa hiyo unaweza kukuta kuna wakati mwingine kuna migogoro inatengenezeka katika tu hali ya kawaida. Sisi tunaishi maisha yetu, lakini tunatengeneza migogoro kwa watoto.
Migogoro kwa watoto.
Yeah.
Migogoro mingi ya kwenye ndoa inatengenezwa na migogoro binafsi ambayo either mke au mume anayo. Sasa kwa sababu tunatamani kuona watu wanaweza kutengeneza au tunakuwa na ndoa bora zaidi regardless ya mazingira ambayo tunayo, wewe kama mtaalam, ni nini ambacho unaweza kuwashauri watu ambao wako kwenye ndoa na hata wale ambao bado hawajaingia kwa sababu wanaelekea safari hiyo, nini ambacho wanaweza kukifanya ili at least inawezekana tukashindwa kutibu kwa 100%, lakini at least tukaweza kusaidika?
Yeah. Jambo la kwanza, heshimu tofauti yako na watu wengine.
Mm.
Yaani kama mtu yuko tofauti, usio mwepesi kuamini ya kwamba ana matatizo. Hata kama anayo, jaribu tu kuchukulia kwamba pengine na wewe unamtafsiri kutoka kwenye matatizo yako.
Mm.
Kwa hiyo punguza kuamini ya kwamba wewe upo sahihi.
Mm. Mm.
Tukipunguza hiyo itatusaidia sana. Kwa hiyo, cha pili, tuepuke sana hekaheka za kutaka kufinyangana, fix each other, kwamba nimbadilishe.
Mm. Mm. Mm.
Kinyume chake, jaribu kuishi na watu kama walivyo kwanza.
Mm.
Jaribu kujipima uwezo wako wa kuchukuliana na binadamu mwenzako kabla hujaleta ujuaji wowote, hujaleta mashauri wowote, hujaleta maoni yoyote.
Mm. Mm.
Kwamba huyu mtu akibaki kama alivyo naweza kuishi naye?
Mm. Mm.
La, hauwezi kuishi naye na hujaolewa naye, mwache.
Mm.
Kwa lugha nyingine nyepesi, kama unataka kuingia kwenye ndoa, ingia kwenye ndoa na mtu ambaye huna cha kumbadilisha. Yani in case hatobadilika chochote, inatosha.
Mm. Umemkubali alivyo. Niko tayari kuishi naye.
Hiyo ukiona kuna namna anapiga kwenye chaki anatoka, unasema Bwana Mungu huyo wewe, mimi niachie, kikombe kiniepuke.
Mm. Sasa na wale wanaamini nitambadilisha mbele ya safari.
Bwana umekuwa assistant Jesus, Holy Spirit Junior, mfinyanzi. Haiwezekani. What I can promise you ni kwamba you cannot change a human being.
Mm.
Huwezi.
Zaidi utamuona utamuona kwa ukubwa zaidi.
Yani hata kwa sababu kadiri unazidi kumbadilisha unajua sisi binadamu tuna asili ya uasi.
Mm.
Yani the more you tell me to stop something, kuna namna nakwambia, yani wewe unanichukuliaje?
Mm. Mm.
Yani wewe niwe nani? Mama yangu hakuniambia niache, baba yangu hakuniambia niache, serikali haikuniambia niache, polisi hakuniambia niache, Mungu mwenyewe hakuniambia niache, shetani hakuniambia. Wewe katika jina la mapenzi, ngoja nikuonyeshe. Kwa hiyo unaweza ukajikuta ukamfanya mtu akawa mbaya sana.
Mm.
Ukiona mahali popote mtu amebadilika, ujue amebadilika kwa sababu zake binafsi,
Mm. Mm.
sio za kwako. Na hii inaelezea ni kwa nini watu wengi kwenye uchumba huwa wanabadilikaga kidogo, kwa sababu wanakuwa na lengo la kukupata.
Mm.
Kwa hiyo wanakuwa kama malaika hivi na nini.
Mm. Akiingia tu.
Vya sasa tumefika, tuanze. Umeelewa? Kwa hiyo epuka kuwa na hiyo attitude ya kutaka kufiksi watu wengine.
Mm. Mm.
Na cha mwisho, kama tabia Madhaifu au migogoro ya mwenzi wako haikudhuru. Yaani kuna namna fulani haifanyi maisha yako yawe hatarini. Hapa nikizungumza hatari, I mean hatari, sio hatari zako ulizozitengeneza kichwani kabisa, kwamba uhai wangu haupo hatarini kwa tabia hizi.
Hatarini.
Uhai, hebu shika, fanya mambo yako, achana nayo. Tafuta mazuri, yale mazuri unaweza kuyafurahia, alafu yafurahie. Haya mengine mwache yeye na Mungu wake. Utakuwa umejiepushia heka heka za mambo mengi sana. Kwa sababu Silvia, miongoni mwa kitu kinachowatesa binadamu, kinachowaondolea furaha zao na amani yao ni heka heka za kutaka watu wengine wawe kama vile wanavyotaka.
Wabadilike.
And somehow tunaamini watu wakiwa kama tunavyotaka sisi, dunia itakuwa sehemu nzuri sana. Usichojua na wao wanaamini hivyo hivyo kwamba na wewe ungekuwa kama wao, dunia ingekuwa sehemu nzuri.
Ukibadilika.
Sasa ili kuepusha huu mvutano, jitahidi kama jambo halikudhuru na kuleta hatari kwenye maisha yako, jaribu kujitahidi kuishi nalo hivyo. Utaishi maisha mazuri sana, na pengine unaweza ukampa mtu sababu ya kubadilika yeye mwenyewe, kwa sababu kuna point mtu anafikaga nguvu za kukimbizana zinaisha, nguvu za tabia za ovyo zinaisha. Hata aliyekuwa jambazi kweli kweli, kuna umri ulifika aliacha ujambazi. Aliyekuwa kibaka nguvu ziliisha, aliyekuwa mzinzi nguvu ziliisha. Yaani every human being kuna point fulani huwa anafika anasema da, inatosha sasa. Kwa hiyo sometimes msubirie hapo. Otherwise una ruhusa ya kutoa maoni yako, una ruhusa ya kushauri, lakini huna ruhusa ya kumbadilisha binadamu mwingine.
Inawezekana kuna mtu amekusikiliza na amegundua kwamba kuna migogoro ya nafsi ambayo yeye binafsi anaipitia. Na kama ambavyo tunajua kwamba usipoikabili inaweza ikaleta madhara makubwa kwako, kama unakuta mtu anakunywa pombe kupindukia. Kuna wengine tunaona hata mpaka wamejiua. Na mimi huwa nikitafakari kuhusu hili, naamini hata kilichomfanya Yuda ajiue ni kwa sababu pia alipitia the same. Baada ya kumsaliti Yesu, alifika mahali akawa na mgogoro ndani yake, na as a result alichagua kujiua. Sasa ili kumsaidia yule ambaye amejigundua na hiyo tatizo asiweze kupata madhara makubwa zaidi, ni nini ambacho unamshauri?
Jambo la kwanza ni ukubali kwamba tukubali Silvia. Cha kwanza pengine labda kuwatia moyo wale ambao wanajigundua afu wanajishangaa. Kila binadamu ana vimgogoro vyake, tunatofautiana. Unajua, ndio maana pia kuna wakati mwingine unaweza kukutana na watu wanasema, unajua kila binadamu ana tatizo la afya ya akili. Kuna hizo statement kama hizo. Tunatofautiana kiwango cha migogoro na athari zinazoweza kusababishwa na kiwango hicho cha migogoro mtu alionayo. Kwa hiyo kwa wewe ambaye umegundua kwamba una hilo tatizo, don't feel bad kwamba ni jambo la kawaida kabisa kuwa na migogoro ya nafsi. Mimi mwenyewe nafikiri ninayo ya kwangu, labda wakati mwingine labda haina madhara makubwa, lakini inawezekana ikawepo. Cha pili, lazima uelewe kwamba hukuzaliwa hii na hiyo migogoro. Migogoro hiyo ilikuwa ni matokeo ya uzoefu ulioupitia kwenye maisha. Wazazi wako walikuwa ni watu gani? Baba yako alikuwa ni mtu gani? Mama yako, ndugu zako, ulipitia mambo gani? Girlfriend wako wa darasa la 3C alikuwa ni mtu wa namna gani? Na mchumba wako wa darasa la 5 alikuwa ni mtu wa namna gani? All those experiences zilikupelekea uwe hivyo ulivyo. Kwa hiyo huhitaji kujipunish, huhitaji kujiadhibu kutokana na hiyo migogoro, kutokana na shida unayoipata, kwa sababu it was never your fault. Kuna kitu kibaya kilitokea njiani na ikatokea umekuwa na hiyo shida. Kwa hiyo it's really not a big deal. Jione kama binadamu wa kawaida. Lakini jambo la tatu, ukiendelea kuifuga hiyo migogoro itakupeleka pabaya. Kwenye hii migogoro ya nafsi tunasema migogoro ya nafsi haiui mtu, lakini kadiri unavyozidi kuikimbia ndivyo inavyozidi kukufanya uwe na tabia na maamuzi yatakayokufanya ufe. Huwezi kukuta karatasi hospitalini au mochwari imeandikwa alikufa kwa sababu ya tatizo la afya ya akili. Lakini alikufa kwa sababu ya ulevi, alikufa kwa sababu ya figo kufeli, alikufa kwa sababu ya pressure, alikufa kwa sababu ya kisukari, alikufa kwa sababu ya vidonda vya tumbo, alikufa kwa sababu ya vitu ambavyo ukijaribu kuangalia ilikuwa ni maamuzi au choices ambazo zilitokana na migogoro binafsi. Umeona eh? Kwa hiyo ni tatizo ambalo halikuui, lakini linakufanya ujiue mwenyewe. Kwa hiyo jitahidi usilikimbie.
Face your own fears. Kabiliana na hofu zako, kabiliana na huzuni zako, kabiliana na uchungu wako, kabiliana na changamoto zako, upweke wako, kabiliana nayo mpaka uvuke hapo. La, umekabiliana na hofu zako na mashaka yako na upweke wako na hasira yako, na unaona unashindwa kuvuka katika kukabiliana nayo, hiyo ni dalili ya kwamba sasa unahitaji kuonana na mtaalamu ili akusaidie. Sio utafute mtu wa kukubebea mizigo yako, kwa sababu shida sasa inakuwa nanili, my dear, una muda, I need someone to talk to. Don't look for someone to talk to. Look for someone who can tell you the truth na kukupatia guidance namna ya kupona.
Ya kutoka.
Umenielewa? Sasa hivi tunaona hata kwenye mitandao ya kijamii, naomba unipostie nipate ushauri kwa watu.
Ya, nazionaga nyingi tu.
Kuna hizo watu wanazifanya, anaposti mkeka wake mrefu pale ya kujielezea matatizo yake, alafu watu tunatiririka pale kwenye comment. Jamani, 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 zile sio tiba, hakuna kitu kama hicho. Haiwezekani mimi nikakusaidia kwa post ya message ya, it's not true. Ndio maana kwenye zile nani huwezi kukuta an expert, mtaalamu haya mambo ana comment. Huwezi. Utakuta tu wajanja wajanja kwenye social media, comment 5,000 zipo hapo, kila mmoja anaongea mawazo yake, lakini mtaalamu na mbobezi wa haya mambo hawezi kwenda kucomment pale, kwa sababu anajua hii ni story fupi sana. Kwa hiyo ukiona unashindwa kujinasua kwenye mikwamo, kwenye changamoto, kwenye tabia ambazo wewe mwenyewe unaona kabisa hizi ni hatarishi na zinanikwamisha, fikiria kuonana na wataalamu ambao wanaweza kukusikiliza na akakuguide namna gani unaweza ukawa sawa. Yanatibika, migogoro binafsi inatibika kwa asilimia kubwa, inatibika.
Lakini kuna wale wanaume ambao wanaamini ya kwamba au jamii tumewaaminisha hivyo au tumewapa huo mtazamo kwamba it's very difficult for them kwenda kushare.
To open up, yep.
Nafikiri watu wengi ambao ni wepesi kushare huwa ni wanawake.
Ni wanawake.
Sasa inawezekana kuna wengine ni wanaume na wanapitia changamoto, lakini ni ngumu kwao kushare. Wanaweza kusaidikaje?
Yeah. Kwanza ni kurekebishe. Wanaume kukaa kimya sio kama wamefundishwa. No. It's a nature. It's nature. Ni asili yetu kukaa kimya. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa wanaume kwanza, sisi Mungu alitutengeneza kuwa solution providers, watu wa kuleta suluhisho.
Okay.
Kwa hiyo we don't talk until tumeona kuna suluhu. Yaani sisi tulivyo, na ukiona mwanaume anaongea, hata kwenda kwa counselor mwanaume, ukiona anaenda kwa counselor, ujue tayari kuna namna anaona kuna suluhisho. Bila kuona suluhisho we don't talk. Kwa hiyo kadiri mwanaume anavyozidi kutokuona suluhu, anazidi kuwa mkimya, kwa sababu naturally we don't talk things out. We keep quiet, we think, and then we come out with a solution. Wanawake ni tofauti, nyie mna matatizo huwa mnayazungumza. Kwa hiyo kadiri mnazidi kuyazungumza ndio mnapata suluhisho. Hiyo ni nature yenu. Kwa hiyo sio kama tunafundishwa hivyo, hapana. Isipokuwa sasa labda naweza kusema kwa wanaume ni kwamba wanatakiwa wanaume kujua ukomo wa uwezo wao wa kutatua matatizo. Nadhani hilo ndio tatizo kwa wanaume, kwamba hivi mimi uwezo wangu unaishia wapi? Mwanaume kukaa kimya sio tatizo, na wala tusiwahamasishe kuongea please, kwa sababu the more we talk the more we become weak. Sisi wanaume tunapozidi kuongea tunazidi kuwa dhaifu na tunaanza kuwa vulnerable, unajua.
Okay.
Kwa hiyo tuna kukaa kwetu kimya kunatusaidia kuwa stable. Lakini je, ninaelewa ukomo wa uwezo wangu wa kutatua matatizo? Je, tatizo likinilemea likawa nje ya uwezo wangu, ninajua? Mwanaume akijua ana uwezo wa kujua wapi aende kupata msaada. Ila wengi wanaoteseka ni wale ambao hajui kwamba hapa nimefika uwezo mwisho, kwa hiyo I need someone to help me.
That's right.
Kwa nadhani kitu cha msingi kwa wanaume ni jitahidi sana kuelewa ukomo wako, kwamba hili jambo lipo nje ya uwezo wangu. Ningetamani kusolve lakini liko nje ya uwezo wangu. Kwa hiyo usijaribu kujaribu kutatua kila tatizo kwa sababu hauwezi. Yeah.
Kwa hiyo ifike mahali nao wakubali kutafuta mahali ambapo wanaweza wakapata msaada.
Ya, nafikiri kila binadamu kuna mahali, mimi mwenyewe kuna mahali huwa nahitaji msaada, lakini nadhani huwa najua kipi nitafute msaada na kipi nitafute msaada. Unajua pia nao ni it's very embarrassing uwe kila kitu unatafuta msaada, yaani kila kitu unatafuta msaada. Kwa hiyo ni sawa, acha ajitutumue, lakini akifika wakati akakwama. Umekutana na mwanaume Silvia ambaye yani kila kitu anatafuta kusaidia?
Of course wapo.
Wewe ungetamani kuwa na mwanaume wa hivi?
Hapana.
Sasa tunapoendelea kwa, au tuseme wewe Silvia, umewahi kukutana na mwanaume analia na yeye analia nini? Yaani kazini wamenikwaza mimi. Unadhani ungetoboa?
Hapana.
Kwa hiyo sasa watu wasianze kusema wanaume lieni, wanaume ongeeni. Siku wanaume wakianza kuongea hii dunia haitakalika. Mtushukuru tunakaa kimya ili nyie muongee. Angalau tuna balance.
Tuna balance mzani.
Lakini sasa tukianza kuongea hapa itakuwa ni mtafutano. Yeah.
Okay, Pastor, napenda kukushukuru sana. Naamini wamejifunza vingi, lakini inawezekana umetutazama na umegundua kuna migogoro ya nafsi ambayo unaipitia na uko mahali ambapo unahitaji msaada.
Thank you.
Pastor Deo ni counselor mzuri sana and I can recommend you kwamba nina uhakika ukimwona kuna namna utasaidika. Kwa hiyo Pastor, tunakushukuru sana na tumefika mwisho wa kipindi chetu.
Asante sana. Asante sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha kwenye kipindi.